Ndugu zangu, mimi maombi yangu kwenu, uchaguzi huu nimekuja mgombea ambaye mimi sio mgeni kwenu. Na najua kuna mambo mawili tu, kazi za kibunge, maisha ambayo nimeishi Ukonga hapa ni maisha ambayo naamini mbunge yeyote ambaye mliwahi kumchagua kwa kuishi. Uongo kweli? Nilijishusha sana, nilikuwa mtu wa kawaida mno, nilikuja mahali popote, nilipokea simu zenu, nilikuja kufanya mikutano, nilikuja kwenye misiba, nimetoa viti, nimetoa mziki, nimeoa tenti, na kwangu pale kuna lita 10 kila siku tunachota bure majirani pale. Sisi moyo. Ninajua hoja iliyopo hapa ni hoja kwamba Waitara amenunuliwa. Hii ninaomba muipuuze, sio hoja. Kwanza CCM hakuna uhaba watu. Mimi kwanza naona kama nimependelewa sana kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Wamenipendelea sana. Na nafikiri watu wa Ukonga, unapokuwa na rais kama Magufuli, iseme nisiseme? Yaani unajua bwana, hata wakati nakwambia Mheshimiwa Lusinde hapa, wewe unajua mambo ya Chadema na wewe ulikuwa Chadema, tena hujawaambia watu hapa. Huyu naye alikuwa Chadema huyu. Tena alikuwa makao makuu, CCM oye. Anawajua vizuri akina Mbowe. Kwa hata maneno ya Mswati ya kwanza leo, CCM oye. Ndugu zangu, mimi nimegombea hili jimbo, nilikuwa peke yangu. Nimekuja hapa nafanya mikutano peke yangu. Sasa leo ninapozungumza nasimama mbele zenu, na miongoni mwenu mmetuma watu mkasema, bana, sisi watu wa Musoma ni watu wa Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Tunamwenzi Mwalimu Nyerere, ndugu yetu, tunakutegemea, lakini tumeona kama umepotea hivi. Naona amekuja Nyerere mwingine Magufuli, simuunge mkono. Mimi sikuwajibu, niliwaambia nimewasikia, nitalifanyia kazi. Sasa kama mlitoa ushauri, nimeufanyia kazi, mnakosa gani tena? Mnaweza mkasikiliza maneno ya uongo wa Chadema tena? Si mimi ni msikivu ndugu zangu. Mmeniambia tunapaswa kumuunga mkono Mheshimiwa Magufuli. Nchi hii ilikuwa imeambiwa wapinzani sema ni legelege, amekuja mwanaume wa shoka, amekanyaga kila mahali, watu wanakimbia mchaka mchaka, mambo yanaenda, akisema linakuwa. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Sasa niwaambie, kama kuna upinzani unatarajia nchi utashika dola, kama ni huu nilioona, huu nilioona, huu akina Mswati huu, akia Mungu watasubiri sana. Kwa nikisema wapinzani, msema watasubiri sana. Wapinzani, sauti bado. Wapinzani. Alafu nchi hii ilikuwa haijawahi kuongozwa na mwanasayansi. Mwalimu Nyerere alikuwa mwalimu wa historia. Amekuja Mwinyi mwalimu wa Kiswahili. Mkapa mwalimu wa lugha, Kiingereza sana na Kiswahili na mambo ya diplomasia. Amekuja mzee Mkapa Kikwete hapa, mtu mchumi, mpole, mtu wa pwani. Sasa amekuja mchunga ng'ombe fulani hapa, CCM oyee. Alafu mwalimu wa hesabu na kemia, anajua formula kichwani, sio? Amesema tunaenda Dodoma, watu wameenda wajaenda. Amesema anajenga reli, inajengwa haijengwi? Amesema cheo kimoja mtu mmoja, inawezekana haijawezekana? Walisema legelege, serikali legelege legelege imara. Sasa huyu rais kama kwanza ni mwalimu mwenzangu wa hesabu na chemistry, alafu yeye ndo ameniteua mimi. Hebu piga makofi kwa Magufuli. CCM oyee. Maka hiyo yenyewe kukubali fomu yangu na kuipitisha bwana, si mchezo, shughuli sio. Kwa mimi ni amani sana. Na bahati nzuri viongozi, wajumbe wa NEC, wajumbe wa kamati kuu wamekuja Ukonga. Kazi yangu mimi ni kuwatajia kero zilizopo Ukonga. Uongo kweli? Uchaguzi ukiisha tarehe 16, haki ya Mungu ni mimi na wao, kwa waziri mkuu, kwa waziri wa maji, 2020 lazima kero zilizopo Ukonga ziishe. Kama hazijaisha, si maana yake hampigi kura CCM. Sasa nyinyi mnataka nini? Si mkataba huu. Wamesema watasikiliza kero zetu, watatatua ili tuweze kupiga kura, maana yake watetee maendeleo, si ndio? Wamekubali. Yaani rais ameniteua mimi, na wakati ananiteua amesema maneno kwamba ananifahamu, na ametuma Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amekuja kuzindua kampeni, amewatuma wajumbe wa NEC. Hiki ndio chama chenye serikali, CCM oyee. Sasa la mwisho, serikali hii na chama hiki sasa kinaongozwa na Magufuli kama rais na mwenyekiti wa chama. Katibu mkuu ni mwanasayansi wa taaluma, Na majukwani na watu wake wote. Chama kimebadilika. Ushauri wangu kwa wapinzani, ili wasipate tabu sana miaka ijayo, waende wakae chini wajitafakari. CCM inajishauri yenyewe, inajirekebisha. Kwa tabu wanayopata sisi wapinzani huko kuja CCM ni mtindo wa uongozi, inajibadilisha kadri ya wakati. Wananchi wakinung'unika, CCM inafanya kazi nzuri, inatelekeza ilani yake. CCM oyee! Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana. Nimekuja kuomba kura na mimi nawaahidi maendeleo. Nilifanya kidogo, nilikuwa mtoto wa kambo, sasa nimerudi nyumbani.